Hongera kwa mchezo na mlifanikiwa kutangulia kipindi cha kwanza, lakini goli imerudi kipindi cha pili. Kwanza kiufundi mchezo ulikuwa namna gani leo?
Kwani nimshukuru Mwenyezi Mungu, sote tumemaliza game salama, ingawa mchezaji wangu mmoja apata injury amepasuka kwenye kichwa kidogo, nani Jigwa, lakini niseme kwamba game ilikuwa tafu, au yote ndio tumetoka draw 1-1.
Unafikiri ni wapi hasa Tabora walikuwa bora kipindi cha pili mpaka wakasalisha?
Nafikiri baada ya kupata red card utaona toka mwanzo game tume maintain sisi tunayo. Kwa hivyo baada ya red card ndio walianza kuja perform kuja kwetu. Kwa hivyo nafikiri hiyo baada ya nyekundu ndio tatizo kutokea na wakaja kupata goli wao.
Coach, mlifanikiwa kwenye dakika 35 za mwanzo kuwatoa Tabora kwenye mchezo, kuwapanikisha, lakini baadaye hiyo panic ikahamia kwenye upande wenu. Hili mlimanage vipi? Na baadaye tumeona limeleta athari ya red card ambayo ilikuwa ya kimsingi.
Unajua wachezaji hawa na wakati damu inachemka huwezi kusema chochote. Kwa hivyo namna moja red card imeshatokea, so mechi imeisha 1-1, ndio mpira.
Ina thamani gani point moja hii katika harakati za kutushuka?
Nichukue nafasi kwa kuwapongeza wachezaji wangu kwa benchi ya ufundi na wenzangu wote kupata pointi moja, kwa sababu ndio pointi yetu ya kwanza tunapata ugenini. Kwa hivyo nafikiri ni nzuri kwetu sisi.
So, tangu msimu huu ama mzunguko huu wa pili umeanza, angalau tumeona improvement kwenye kikosi chako. Ni usajili ambao umefanya ndio tunaona hiki ambacho tunakishuhudia kwa sasa.
Niwahi kusema toka mwanzo wa mapema nilikuwa watu wa nyuma. Nafikiri mmeshuhudia wenyewe. Niwahi kusema naweza watu wa nyuma. Na nafikiri umeona mwenyewe namna ambavyo tumecheza, namna ambavyo dakika nafikiri 20 nzima tumeweza red card na tumeweza kuzuia mpaka hapo mpata goli moja. Kwa hiyo nafikiri ni usajili uliofanya kipindi hichi sasa. Asante sana.